Kama mama, kama mbunge wa wanawake kutokea mkoa ule, kuhakikisha kwamba naiunga mkono serikali zangu hizi mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwenye suala zima la ukuaji wa zao la karafuu.
Ndio.
Nimeandaa kampeni ya damu salama. Damu salama hii lengo langu hasa ilikuwa ni kumsaidia mama na mtoto, lakini nikasema pia ni season ya karafuu, lakini na mama naye anakwenda kuchuma karafuu. Lakini kuna vijana wetu nao wanakwenda siku ambazo za mapumziko, hawaendi shule, hawaendi madrasa, wanakwenda, kuna kitu kinaitwa mpeta, wanakwenda kuokota. Na watoto ni watoto, wanapanda juu, wanaanguka, wanafanyaje? Basi tukasema mahitaji ya damu yanakuwa kidogo ni makubwa. Ipo kila sababu ya kuona nifanye namna gani kampeni hii. Nikasema basi ndio kipindi chake cha kuweza kusema inasimama na inaweza kukaa pale kwenye benki ya damu akiba, ambayo ikitokezea mahitaji yamekuwa madogo, ile ipo ya akiba iweze kuwasaidia wanawake, lakini pia wakulima wa zao la karafuu ambao wamejitolea kwenda kuokoa zao letu la taifa. Lengo ni kuiunga mkono serikali zangu hizi mbili katika namna gani kama nami kuplay kwenye eneo langu la kazi. Kwa hiyo ninayo hiyo kampeni na natarajia inshallah karibuni itafanyika. Wako baadhi ya wanawake wameweza kumiliki wenyewe kukodi mashamba. Na hii ni kwa sababu serikali imetoa suala la uwezeshaji. Namna gani watu waweze vikundi vile kujiorganize, lakini hata kama mtu mmoja mmoja kwamba mwenyewe anakizi vile vigezo, nadhani wameweza kupata hii mitaji. Bahati mbaya leo sikuja na ile data kamili ya kujua ni wangapi, lakini ndio tunajifunza. Lakini nikwambie wako wanawake ambao nao wameweza kufikia hatua hiyo. Lakini kama mbunge basi nitakaa na serikali yangu pia ya wilaya, mkoa pale, kuona namna gani tunafanya mazungumzo na hawa watu waliopata nafasi hizi kuwa vigezo kwa wengine, kwa sababu hii msimu inaendelea. Jua binadamu ni binadamu na kila mmoja na udhaifu wa nafsi yake. Hivi vitu sio kama hamna, ni vitu ambavyo viko ndani ya damu za watu wenyewe kwa mtindo wa maisha yao. Anaweza tu pengine anakwenda pale yeye hana mkarafuu, hana chochote, pengine amechukuliwa kama kibarua. Si unajua mambo ya karafuu eh? Anaenda pale pengine uwezo wake wa kuchuma labda ni pishi mbili, pishi tatu. Lakini anaona, unajua mkusanyiko ule mnakuwa tofauti, na ndio maana nikasema pana haja sisi kuelimisha ili kujua pale mwanamke nini anachoenda kukifanya. Lakini mimi kwa mtazamo wangu nauona wanawake wa sasa hivi naona ni waelewa, ipo haja tu ya kuwakumbusha kama binadamu kujua nini ambacho wanakwenda kukifanya kwenye maeneo yale. Kwa sababu wanakuwa sio peke yao, ni mchanganyiko wa wanawake na wanaume, hasa kwenye ile mambo masuala ya kuchuma kwa pamoja, wanakaa kama kempi. Kwa hiyo kambi ile sasa inaleta vitu vingi. Ila nadhani wakijielewa basi wataendelea na maisha yao bila, unajua sisi wanawake ni watu ambao tunakutwa na vishawishi vingi, lakini ni wasubutu. Tukisema no ni no, hapana hapana. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kuchuma karafuu sio sababu mwanamke tena aende kinyume na utaratibu wake ambavyo unamtaka. Anaweza kwenda pale akachuma karafuu akakaa kwenye kambi na akaondoka salama. Lakini kwa mwenyewe kama mwenyewe na vitu vyake kwenye kichwa hivyo tena ni mambo mengine. Nampongeza sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ambaye ni rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio,
Nampongeza pia rais wetu wa Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa nini nawapongeza? Nasema kwa sababu bila wao hii chanjo kwanza isingeweza
kuja.
Lakini ni kuwa viongozi hawa wanatutakia mema wananchi wao.
Ndio.
Na umesema hapo ndugu mtangazaji kwamba mama tayari sasa hivi anakwenda kuchoma. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kusikiliza propaganda za watu wengine ambao hawatakii mema wananchi wa nchi hii. Kwa sababu serikali haina ugonjwa wa kuweza kulikubali kulipokea jambo ambalo halina manufaa na wananchi wao. Nitakuwa ni vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo mtu atoke tu kwa anakotoka, amelala ameamka na mambo yake kichwani, alafu aje atuvuruge wananchi, aje aseme oh, sijui uviko huu wa tatu, sijui chanjo hii haina muhimu. Huyo atakuwa tena na laki jambo. Niseme kama mbunge wa wanawake na kwenda kuhamasisha wanawake mkoa.
Ndio.
Hawajalazimishwa, ni hiari. Kama tulivyoambiwa na viongozi wetu, ni hiari.
Kila mtu na hiari yake.
Kabisa. Lakini mi nasema kwamba jambo hili limekuja. Huwezi, unajua unaweza ukaweka maji hapo ukamwekea mtu anywe, akasema mimi siwezi kunywa na kiu, lakini matokeo yake akija kiona ile kiu ilivyombana, basi akipoteza maisha sasa ndo atapota. Kwa hiyo kimekuja kitu ambacho nadhani ni manufaa kwetu, alafu nasema kwamba hakifai. Hiyo kitu sisi hatukubaliani na ikiwa rais wetu wa nchi hii amesubutu kwenda kuchoma, mimi naanzaje sichome? Mimi nasema nikitoka hapa kama iko ndani na mbona kwenda tachoma. Ni imani yangu watu wengi watachanja.
Okay.
Bado tulikuwa uelewa hawajaelewa vizuri.
Na mtu yote anayotishwa lazima kwanza atishike.
Eh.
Baadhi ya hawa wajanja waliokuwa hawataki mema nchi hii walianza kuwatishatisha, nao wakatishika.
Mhm.
Ni jana tu mimi nilizungumza na mwananchi mmoja hivi, napita pita zangu, namsikia kabisa anasema, mheshimiwa, nasikia ukichoma hii damu inaganda na mimi sijazaa, nasikia unakuwa huzai.
Eh, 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 eh,
Mimi kaambia mbona hivyo vitu kama vya ajabu. Naambia naona kama haviingia, lakini kwa sababu mindset zake ameshalishwa vile vitu, imani imempeleka kule.
eh, eh. Mhm.
Lakini anasema mimi nahisi kama sijui nitakosa kizazi maana sijazaa mimi mheshimiwa hata mtoto mmoja.
Eh. La.
Niseme kwamba ni kweli hili swala la tozo halikuwa na nia mbaya.
Mm.
Ndio.
Nia ni njema kabisa serikali katika kuleta hili. Lakini kama tunavyosema jambo lolote geni linapotaka kuanza, hasa kwenye mambo ya uchumi, lazima kidogo linakuwa na msuguano fulani.
Mm, mm.
Sawa sawa.
Ila serikali nao ni watu na ni binadamu, na wao wanaweza kufanya jambo lakini wakaona hapa sasa turekebishe, twende hivi, twende hivi.
Mm.
Na mtakuwa mashahidi, ni kweli mwanzo ulivyoanza tu, yani kadhaa tu hapo watu wameanza kuja juu. Hiyo ni kweli, tulishuhudia watu wengi wamesema maneno hapa na pale, sijui hali itakuwa sijui nini kama hivyo.
Mm.
Wakatumia mali itatushinda, wanafanya kazi kwenye maeneo ya zati sijui nini hivyo.
Mm, mm, mm.
Yani wataondoka sijui ile, yani kiufupi kama kidogo ilichanganya watu. Lakini basi serikali imesema hapana, sisi lengo letu wananchi kuendelea kufurahia maisha yao katika kila sekta. Na mumeona kwamba kidogo marekebisho, sisi tumesikia kwamba marekebisho
Huenda akafanyika. Mm.
yatafanyika ili kuona sisi tuweke vizuri zaidi. Na lengo si kama kuwakomoa wananchi, hapana.
Mhm.
Lakini mujue tuna masuala mengi ya kimaendeleo.
Mm.
Sawa sawa.
Tozo hii haitamnufaisha mtu mmoja peke yake.
Mhm.
Inakwenda kunufaisha. Tuna masuala ya miradi ya barabara, tuna mambo ya afya, tuna mambo ya maji, Lakini hii hamtosema kwamba sasa ndio je tukandamize sisi, hapana.
Mm.
Na ndio maana mkaambiwa tusubiri kidogo, mipango mizuri inaendelea ya tozo likae katika hali nzuri ili wananchi waendelee kufurahia maisha yao.
Mm.